Tunyamaze.
Shukrani yote kwanza ni ya Mungu mwenye kuleta neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo. Kila kitu zinakuanga na madhara. Mvua ikikuwa mingi pia inakuanga na madhara. Leo sisi asubuhi tu wakati tumeamka, wiki hii karibu mwezi hii yote kulikuwa na mvua ilikuwa inanyesha kila mahali. Hizo mvua madamages yake zilikuwa laga zilikuwa zinakuja, laga damage zilikuwa kwa hivyo tu. Leo siku lakini miji hii ya Buna haikulala. 2/3 ya hii miji maji imeingia. Floods imekuwa kila mahali. Vyombo kidogo kidogo wale watu wako nayo vyombo zao zilienda na maji. Kama ni chakula, chakula zilienda. Vyombo ya kulalia pia zilienda. Kama kwanza police station hapa ya Buna hii, nafikiri hata bunduki zao yote zilienda. Magari zile ziko huko karibu magari 6, maji zishaingia. Hata kesho shida ikitokea hakuna kitu yoyote tunaweza kimbia nayo. Tumepiga kelele kila wakati. Serikali imekuwa serikali ya kulala. Sijui Ruto anafanya nini. Kama sijui kura ya Kikuyu tu ndio inamfaa. Naona yetu ya Somali haswa ya Garissa tu ndio inamfaa, sio hii ya Wajir North. Watu wameumia, hatuna barabara, bridges hakuna, mashule hakuna, mitihani watoto wameshinda kufanya sababu ya maji. Sisi kama ni wananchi ambayo ni wananchi ambayo wako na serikali, tunataka action ya serikali vile iko. Jamaa ya Red Cross kila wakati anasema iwe assess ni mambo ya floods. Floods una assess siku ngapi?
Juzi alitaja Buna ni uongo.
Juzi ulitaja Buna kama ni hotspot. Mbona usaidizi yoyote ya serikali haiwezi kuja? Maafa inazidi kuongezeka.
Ilisa watu
Sasa tufanye namna gani? Sisi tufanye namna gani? Kwani tuhame hapa tena tuende wapi? Ruto sisi tumepeana yeye kura. Kura yetu imekuwa kama ni kura ya Kikuyu ndio inazidi, ni mzuri kuliko yetu. Wajir North sijui mbona anatulalia. Maafa inakuja, maafa Mungu amelete ndio, lakini maafa lazima serikali isimame na wananchi yake. Barabara hatuna, bridge zimekwisha, hakuna kitu ya kuingia ya kutoka hakuna. Kama wananchi sisi yetu tunasema ile mimea pia tumepanda yote hakuna, yote zimeenda na maji. Anaongea mambo ya mashamba, mashamba kama maji imeenda nayo tulime nini? Wapi ushuru ile anakata? Ile pesa inakatwa kutoka kwetu kama walipaji ushuru, hiyo pesa mbona haitufikii hapa?
wanyama kama mbuzi zimekufa.
Sasa mbona sisi tunaumia? Mifugo zile tunayo kwisha, shamba kwisha, mbuzi zile tunayo hakuna, tuende wapi
Mimi kwa jina naitwa Abdullahi. Buna hali yake ni hivi, imekuwa landlocked, kila mahali imejaa, imekuwa displaced, hata kifo inaweza kuwa iko na bado hatuja confirm. Wanyama hakuna. Secretary General ya Red Cross juzi anataja, anasema ati ndege ya jeshi imekuja imeenda upande ya Buna na Diff na Elwak. Hatujawahi kuona usaidizi hata toni moja, na wanasema na jina yetu kila siku tumesaidia Buna. We have never received anything at all. National government hivyo hivyo, county government hivyo hivyo, NGOs hivyo hivyo. Nafikiri hakuna serikali ambayo iko tayari kutusaidia. Sijui tuombe nani, Mwenyezi Mungu ndo tunaomba, lakini pia serikali yetu imetuacha hivyo hivyo. We are appealing to the international community itusaidie. Hatuna usaidizi wa Kenya kabisa. We are begging international community atufikie. Tafadhali sana international community, saidia sisi bila kupitia Ruto wala hiyo county government.
bila kupitia Ruto?
Asanteni sana.